Basi asanteni sana ndugu zangu nyinyi wababa wa kivita na historia ya dunia na wote ambao basi mmeendelea kufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au ni maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga. Kuna mengi bado yanaendelea huko duniani kama nilivyowaambia jana ya kwamba kwa mara ya kwanza tunaona kabisa Hamas wakakubaliana na mtazamo ama na mawazo ambayo yatolewa na wasuluhishi kwa kwamba mataifa yako matatu ambayo yanapambana sana kuhakikisha kwamba kumzuia Myahudi asiweze kuvamia mji wa Rafah, mji ambao una wakimbizi wengi ambao ni wakimbizi wa ndani, ambako Israeli inadai ya kwamba huko ndiko ambako Hamas waliko, na moja ya malengo makubwa ya serikali hii ya Israeli, mataifa la Mungu ama taifa teule kama wengi wa Kristo wanavyolitambua, lakini wengi wanatambua Israeli sio taifa la Mungu bali ni taifa la kishetani, kwa sababu limekuwa vitani kwa kipindi kirefu, na wanaamini ya kwamba ile eneo ambako Wayahudi wanakaa pale sio kwao, kuna kwamba wale Wayahudi ni wageni tu, isipokuwa makazi yao ni makazi ya Wapalestina. Lakini kuna siku nishawaambia siku moja kwamba hata Mpalestina yenyewe pale ni mgeni, hata Myahudi mwenyewe pale ni mgeni. Wakazi wa mwanzo kabisa pale walikuwa ni Wakanani na Philistines, lakini Wafilisti wa zamani sio Wapalestina wa leo, na Waisraeli wa zamani sio Waisraeli wa leo, kwa sababu Wakanani ndio watu ambao wanakaa maeneo yale na Wayebusi na makabila mengine kadha wa kadha, kama unavyosikia Waamori sijui, kama unavyosikia makabila mengine kama Mamluki ama Waamaleki ambao walikuwa wanakaa pembeni pembeni kidogo katikati ya Israeli na Misri hapo katikati miaka hiyo, kwa wale wa zamani sio wa sasa. Lakini cha msingi ni pendekezo ambalo lilipendekezwa na Umoja wa Kimataifa mwaka 1947-48 ya kwamba Waisraeli wana haki ya kuishi pale na Wapalestina pia wana haki ya kuishi pale, isipokuwa wakatofautiana katika mambo yao ya kwamba nani sasa ambaye ana haki ya kumiliki ama ana haki ya kumiliki sehemu inayofahamika kama Jerusalem. Na Jerusalem ni makao makuu, ni mji wa Daudi au the city of God, na Wayahudi wanaamini ya kwamba Jerusalem the city of God, and the city of God the city of David, and the city of David the city of God. Yani vyote wote kila mtu anavutia kamba kwake. Hii imepelekea mtafaruko na ugomvi usiokwisha tangia miaka hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza, bado vita vinaendelea hapo Mashariki ya Kati. Sasa hoja yangu kubwa sio hiyo, hoja kubwa ni kwamba kwa mara ya kwanza baada ya Israeli kuonywa na Umoja wa Kimataifa, kuonywa na Marekani, kuonywa na mashirika ya haki za binadamu kwamba na kuombwa pia ya kwamba wasio wakathubutu kuingilia mji wa Rafah sababu watasababisha mauaji makubwa. Ni mji ambao uko very populated na watu wengi zaidi, kwa hivyo Israeli hataweza kujua yupi Hamas yupi ni raia. Lakini cha ajabu ni kwamba Myahudi ameshaanza kushambulia huo mji wa Rafah mpaka hivi tunavyozungumza, mbali na kwamba mazungumzo yamekuwa yakifanyika mengi kati ya Katari na Misri na wajumbe wa Israeli ikiwemo na Marekani kuhakikisha kwamba basi vita hivyo vinaisha, lakini mwisho wa siku ni kwamba bado Myahudi ameshikilia msimamo wake uko pale pale. Mwanzoni kabisa Myahudi alikuwa hatua ya kwake, lakini pia Hamas kwa hatua ya kwao. Lengo la Israeli kwamba hawataki Hamas waendelee kuwa viongozi ndani ya Gaza, hawataki Hamas waendelee kuwa na nguvu ndani ya Gaza, hawataki Hamas kwa sababu wameshagundua kwamba Hamas ni moja ya kitisho ambacho kitasababisha Wayahudi kuishi bila kuishi kwa kutokuwa na kuishi kwa wasiwasi, ama usalama utakuwa ni mdogo kama Hamas wataendelea kuwa viongozi wataendelea kuwa na nguvu ndani ya Gaza. Kwa lengo kubwa la Israeli na Israeli na Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuitaka Hamas isiendelee kuwa na nguvu, au kuitaka Hamas isiwepo kabisa, ama Hamas wasiwe sehemu ya watu ambao wanatawala ndani ya Gaza. Lengo kubwa la Israeli na Marekani ni kutaka pale Gaza uwepo utawala mwingine, lakini sio Hamas. Si kama tunaelewana. Lengo kubwa la upande wa nini, upande wa Israeli na Marekani, kwamba uwepo utawala mwingine lakini sio Hamas. Yaani pale Gaza uwepo utawala mpya kabisa na Hamas waondoke kabisa, waondolewe wote. Kwa hata si mapendekezo, si mambo ya amani, si vita visimame, si tuachie wafungwa, si hivi na hivi. Waisraeli hawataki, wao wanachokitaka ni kwamba Hamas waondoke, hawafai kuwepo pale, sababu tayari Hamas watambulika kama ni kikundi cha gaidi na Umoja wa Ulaya, kikundi cha gaidi pia na Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hawatakiwi Hamas kuwepo pale hata kidogo. Kwa hiyo hata hivyo vikao ambavyo vimeendelea kwa mara ya kwanza jana tumeona Cairo kama Misri na pamoja na Katari walitoa mapendekezo yao kwa Hamas na Hamas walikubali mapendekezo yaliyotolewa ama the proposal which was provided or proposed by Qatar and Egypt. Hamas wamekubali, lakini Israel anasema kwamba hapana, hata kama Hamas wamekubali, hawasema hapana, wao hawakubaliani, hawajaridhika na pendekezo ama na proposal ambayo imetolewa na Qatar na Misri, mbali na kwamba katika mapendekezo hayo ni pamoja na kuachia wafungwa wa Kiyahudi ama wa Kiisraeli ambao wameshikiliwa mpaka sasa hivi na Hamas, ila Israeli Wamekataa kwamba hawawezi, wamekubaliana ndio na mapendekezo hayo ya Misri na Katari juu ya kusimamisha vita na kuachia wafungwa na wafungwa wengine wa Kipalestina. Lakini pia Israel anasema kwamba bado mapendekezo hayo bado hayakidhi vigezo, hayapo katika viwango vile ambavyo Israel inaweza akakubaliana na wao ili aweze kusitisha vita ama aache kuvamia mji wa Rafah. Hata hivyo, mwisho ni kwamba ninavyozungumza hivi sasa kwamba Israeli ama Wayahudi hawa michongo michongo tayari wameshafanyaje, wameshaanza kushambulia mji wa Rafah na vifaru viko tayari mpakani mwa Rafah kuingia na mpakani kutoka Israeli kuingia mji wa Rafah. Kumbuka mji wa Rafah ni mji ambao upo mpakani kabisa na Misri, lakini Israeli amesema yeye anaendeleza kile ambacho amekuwa kikifanya. Lengo kubwa ni kutokomeza ama kuwatokomeza Hamas ambao walisababisha vifo vya watu 1300 1400 tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa lengo lao kubwa ni kuwafutilia mbali Hamas. Kwa wao mambo ya amani hawataki, wanataka tu kuwavuruga, wanataka tu kuwamaliza Hamas. Lakini je, itawezekana? Kauli ambayo imetolewa na moja ya kiongozi mkubwa wa Hamas hao wakina Ismail Haniyeh, Ismail Haniyeh na viongozi wengine wakina Yahya Sinwar ni kwamba basi kama Israeli wamekaidi hawataki amani, basi wao kama Hamas wako tayari kuendelea kuwapigania Wapalestina. Japo nafahamu kwamba nishazungumza kipindi fulani kwamba lengo kubwa la Hamas sio kuwapigania Wapalestina. Lengo kubwa la Hamas ni kupigania dini ya Kiislamu. Wanapigania mpaka kwenye ule msikiti wa Al-Aqsa, wanapigania dini. Wanafahamu kabisa Gaza ndio ni Gaza, ile sehemu ya Gaza ni tangu zamani katika Biblia ukisoma, katika historia ukisoma, Gaza ilikuwa ni sehemu ambayo inakaliwa na Wafilisti ama Philistines, sawa. Lakini pia vile ukiangalia Jerusalem ilikuwa ikaliwa na Wapalestina. Kwa Jerusalem sio sehemu ya Wafilisti. Philistines ambao leo hii inasemekana kuwa ndio Wapalestina, japo tunafahamu kwamba Wafilisti wa kale na wa sasa ni tofauti, Waisraeli wa kale na sasa ni tofauti. Hawa kizazi hiki kizazi kipya. Ndio maana mwandishi mmoja aliwahi kuzungumza akasema ya kwamba kabila la leo, Waisraeli wa leo ni kabila la 13. Yaani achana na wale makabila 12 ambao ni watu wa Yakobo, wale washapita, wale kile kizazi kishakufa zamani sana. Umeona, ila kabila la sasa hivi Wayahudi wa leo hawa ni Ashkenazi and Khazarians ambao asili yao ni Ulaya Mashariki. Basi hawa ni kabila la 13 tofauti na wale wa zamani. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo kifupi ni kwamba pale inatakiwa potoa amani, wakubaliane kuishi pamoja. Lakini je, wanaweza kuishi pamoja? Washadhuriana, wameshajeruhiana, wameshaadhibiana sana. Chuki na visasi viko mioyoni mwao, hawawezi kuishi pamoja. Na kwa sababu watu wamepoteza uelekeo, watu wameacha kuishi katika ukweli, watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu, basi lazima vizazi viendelee kumalizana, kwa sababu wameshindwa kuufahamu ukweli, na ukweli ulipokuja waliukataa, na kama ukweli waliukataa, basi inabidi waendelee kumalizana miaka na miaka ama miaka na mikaka. Kwa kifupi ni kwamba tunafahamu ya kwamba bado Myahudi Benjamin Netanyahu huyu mmoja waziri mkuu ambaye amekaa madarakani muda mrefu zaidi, pia anapigania nafasi yake, anapigania cheo chake, anapigania ile anataka aache legacy kama mmoja wa mawaziri wakuu ambao walifanya kazi kubwa sana katika kulinda na kutetea Wayahudi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Hamas wamekubali, ila Myahudi kakataa. Kwa nini? Kwa sababu Myahudi lengo lake sio amani. Myahudi lengo lake ni vita viendelee. Lengo lake Myahudi ni kuwafuta Hamas. Utawafuta mpaka lini? So Hamas kumbuka pia wamejipanga, wanaungwa mkono na nani? Na Iran. Japo tunasema kwamba kwa maana nyingine labda huenda Hamas wanaponzwa kabisa, labda wanaponzwa na Iran, sababu Iran ndio mfadhili mkubwa wa Hamas, na Hamas hawatakiwi kuwepo pale kulingana na matakwa na jinsi wanavyoona Wayahudi kwamba Hamas ni maadui zao. Kwa Wayahudi hawataki kuishi na maadui. Wanasema huwezi kulala na mtu ambaye ameshika kisu mkononi, ni hatari sana. Unalalaje na mtu ambaye ameshika kisu mkononi? Je, ukisinzia akakuchoma? Kwa lazima uhakikishe kwamba unalala na mtu ambaye unamfahamu fika, ambaye sio hatari kwako. Hivyo kwa kitendo cha Hamas kufanya mauaji na kuvamia Ashkelon na kuteka watu kipindi kile, imekifanya serikali ya Israeli iwe na msimamo mkali, iwe na msimamo mgumu dhidi ya Hamas, wasisikilize chochote. Kumbuka lengo lao kubwa, wana malengo mawili. Ya kwanza kuwakomboa mateka. Kuwakomboa mateka ambao bado wamebaki wako chini ya Hamas, mateka 130. Lengo la pili ni kuwatokomeza Hamas kabisa. Sasa kwenye kuwatokomeza Hamas hapo ndio kitendawili, hapo ndio kazi ngumu mno kuliko ambavyo vile wengi wanavyofikiria. Kwa bado mambo ni mazito na Israeli ameenda kushambulia mji wa Hamas. Mbali na kama Marekani akasema mimi siwezi sita support Israeli, akasitisha mpaka misaada ya kuisupport sababu Hamas Israeli tu ameamua kuvamia mji wa Rafah. Mji wa Rafah ni mji ambao unakadiriwa kuwa na watu milioni 2, kama sio milioni 1.5 mpaka milioni 2, ambao ni wengi ni wakimbizi wa ndani. Sasa unapokwenda kuvamia Rafah utaua watu wasiokuwa na hatia. Kwa wasiwasi wa Umoja wa Kimataifa na Marekani ni kuitaka Israeli isije ikavamia mji wa Rafah, na hata ikivamia mji wa Rafah iwe makini sana ili Kuepusha vifo vya watu wasiokuwa na hatia. So ule mji una watu wengi ambao pia vivyo hawana maji, hawana umeme, hawana chakula, hawana madawa, ni wakimbizi wa ndani. Kwa hiyo ni mwisho wa siku tunataka kwenda kutengeneza mgogoro ama mdodoro wa kibinadamu mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini Myahudi ambaye ni Benjamin Netanyahu amesema kwamba yeye hataki kujua, yeye anaingia anavamia mji wa Rafah. Na sasa hivi imekuwa sasa rasmi. Alitoa siku 7 kwa Hamas, alitoa siku 7 kwamba Hamas wajitafakari, ni hivyo hivyo tu, wajitafakari au wajifatakari ni sawa tu, kwamba Hamas wajifikirie mara mbili mbili ama wajitafakari kwamba wamepewa siku 7 ili wakubaliane na matakwa ya Myahudi yote yote pasipo kuwepo na masharti yote yale. Kitu ambacho Hamas, ndio ambacho Myahudi hataki ni kwamba unataka Myahudi asitishe vita, alafu hapo unamwekea masharti. Yaani unataka Myahudi aache kushambulia, alafu unamwekea masharti. Kitu ambacho Myahudi hataki, hataki masharti ya Hamas. Yaani tangu lini Myahudi akafuata masharti ya watu wengine? Kumbuka moja ya kauli ambayo ilizungumza Benjamin Netanyahu mwenyewe, kama mnakumbuka mwanzoni kabisa, akasema kwamba Israeli haitaisikiliza taifa lolote lile. Hakuna taifa ambalo Myahudi atalisikiliza katika kile ambacho Myahudi anachokifanya. Yaani hawezi kulisikia taifa lolote lile. Wao wanaamua vile, wao wanafanya kile ambacho wao wanakiona ni sahihi. Nikakumbuka story moja ambayo nimewahi kuwasimulia kipindi fulani kuhusu Amaleki, ambayo nimeendelea kuwakumbusha mara ya kwanza. Mmoja ya kauli ambayo ilizungumza siku moja Benjamin Netanyahu mwezi wa kwanza na mwezi wa tatu, wa kwamba kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Waamaleki ni maadui wa Israeli, maanake wa Palestina ama Hamas wanachukuliwa kama wao ndio Waamaleki. Kumbuka Waamaleki ni watu ambao walimsumbua sana Musa, walimsumbua sana Joshua kipindi wa Israeli wanatoka Misri, wanakatiza katikati hapo kuelekea Kanani, walisumbuliwa sana na Waamaleki. Na mwisho wa siku mpaka na kipindi Musa alikuwa amechoka, alikuwa hana nguvu, kuona kwamba maana Musa alikuwa anatumia ile fimbo, yeye aliita fimbo ya Mungu. Ile fimbo ndio Musa alikuwa anaitumia katika kuwaongoza Wayahudi kufikia kule wanakoelekea wao. Ilifika sehemu Musa akashindwa kunyanyua ile fimbo, alikuwa akinyanyua ile fimbo Wayahudi walikuwa wanashinda vita. Lakini Musa alivyoishusha ile fimbo, Wayahudi walipigwa viboko na Waamaleki. Lakini